Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, naendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharhi adab, sharhi kitabu Adabu almashi ila salah, sharhi ya kitabu Adabu almashi ila salah. Na leo tunaingia katika babu salatu ahlul a'dhar, mlango huu wa swala za watu wenye udhuru, watu wenye udhuru ndio tunaosoma leo. Anasema kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi aliposema, yajibu an yusalli almarid qa'iman, ina wajibu kwa mgonjwa kusali hali ya kuwa amesimama, fil faradhi, katika swala za faradhi. Nayo li hadithi Imran, kwa hadithi ya Imran ibn Husayn, huyu anasema alisema Mtume swalla sallam, salli qa'iman, swali hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati', ukiwa huwezi kusimama, faqa'idan, basi sali hali ya kuwa umekaa. Fa in lam tastati', pia kama huwezi kukaa, fa ala jambi, basi sali hali ya kuwa umelala ubavu. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika sahihi yake. Zada Nasai, amezidisha Imam Nasai katika riwaya yake, fa in lam tastati', pia kama huwezi hivyo, yani kusali hali ya kuwa umelala ubavu, famustalqiya, basi lala chali hivi, lalia mgongo. Wayumi, basi anatayashiria lirukuihi, kwa ajili ya rukuu yake, wa sujudihi, na kati sujudi yake, birasihi, kwa kichwa chake. Ataashiria kwa kichwa pale kwamba hapa na rukuu, hapa na sujudi, kwa sababu sujudi itakuwa inhifadhi zaidi, kuinama zaidi kuliko rukuu. Ataashiria kichwa chake madamu hawezi, lakini hakuna udhuru wa kuacha, maana yake swala usisali. Hadithi hii rawahu al-Bukhari. Hapana, birasihi ma amkanahu, kiasi ambapo wataweza kufanya vile, ataashiria kwa kiasi vile anavyoweza. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha amartukum bi amrin, nitapokuamrisheni mimi kwa jambo lolote, faatu minhu, basi lifanyeni jambo hilo, mastata'tum, kiasi ya uwezo mnavyoweza. Anasema katika sharh Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema wa min ahli al-a'dhari al-marid, na katika watu wenye nyudhuru ni mgonjwa. Wa huwa yusalli al-faradhi ala hasbi, naye mgonjwa atasali sala ya faradhi ala hasbi qudratihi, kiasi cha vile anavyoweza. Liqauli llahi subhanahu azza wa jalla, kwa kauli yake Allah azza wa jalla aliposema, la yukallifu Allahu nafsa illa wusaha, hailazimishi Allah nafsi yote, haikalifishi jambo isipokuwa uwezo wake. Yani lile jambo analoamrisha basi lifanye kiasi ya uwezo inavyoweza. Walihadithi Imran bin Husayn, na kwa sababu ya hadithi ya Imran bin Husayn radhiallahu anhu qala, amesema kuntu bi kanat bi bawasir, nilikuwa mimi na mimi bawasir, alikuwa na maradhi ya bawasir. Fasaltu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, basi nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ani salah, kuhusu sala nitasali vipi? Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salli qa'iman, sali hali yakuwa umesimama. Fa in lam tastati', ikiwa huwezi, faqa'idan, basi sali hali yakuwa umekaa. Fa in lam tastati', basi ukiwa huwezi vile vile, fa ala jambi, basi sali hali yakuwa umelala ubavu. Hadithi rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari katika raqamu 1117. Wa hadith idha amartukum bi amrin, na hadithi ambayo aliposema Mtume idha amartukum bi amrin, nitapokuamrisheni mimi kwa jambo lolote lile, faatu minhu, lileteni jambo hilo au lifanyeni jambo hilo, mastata'tum, kiasi mnavyoweza. Hii hadithi akhrajahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari vile vile katika sahihi yake katika rakamu 7288, wa Muslim, na Imam Muslim rakamu 3257, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Wa qawluhu, na vile vile kauli yake aliposema hapo, watasihu salatu al-faradhi ala rahlati, na inasihi sala ya faradhi kusali juu ya kipando, waqifan au sairan, ikiwa kimesimama kile kipando au kinatembea.
Khashia, kwa kuogopa, taadha biwahlin wa matarin, kwa kuogopa pengine matope na mvua. Kuna mvua, kuna tope zipo. Kwa hiyo kwa kupata kuogopa kupata maudhi, wewe ukakaa juu ya kipando ukasali, au kipando kinatembea ukasali juu ya kipando, inajuzu, inasihi sala hivyo. Lihadithi, kwa sababu ya hadithi, ni ushahidi ni hadithi ya Ya'la ibn Murrah ambayo rawahu Tirmidhi, amesimulia Tirmidhi, waqal, na amesema Imam Tirmidhi, wal amalu alayhi inda ahli alilmi, na kuifanyia kazi hadithi hii imesihi kwa watu wenye ilmu, wanaifanyia kazi maana yake hadithi hiyo ya kwamba mtu anaweza kusali aliyekuwa yuko juu ya kipando hata kama ya faradhi, kwa kuogopa pengine kuna mvua au kuna matope matope chini, kwa hiyo akaja kipando akasali sawa sawa, ikiwa kinatembea au kimekaa. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema alhadithi rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameisimulia Imam Tirmidhi katika rakam 411. Wa fi isnadihi majhulani, na katika isnadi yake Imam Tirmidhi kuna watu wawili ambao hawajulikani. Ahaduhuma jahalatun ainin, mmoja wa wawili hao jahalatu ainin, yani hajulikani yeye mwenyewe kabisa. Wal akhar, na mwingine yeye jahalatu hali, haijulikani hali yake. Yani huyu mmoja jahalatu aini hajulikani kabisa, huyu mtu katajwa, lakini nani huyu mtu hajulikani kabisa huyu. Lakini huyu mmoja anajulikana ni fulani, lakini hali yake haijulikani kama yuko mtu sahihi au si sahihi, yuko vizuri au hadithi zake ziko namna gani, haijulikani. Qala Tirmidhi aqbahu, amesema maneno ya Tirmidhi mwisho wake, wakadhalika ruwiya an Anas, na vile vile imepokewa hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik annahu salla fi ma'i wa tini, hakika yake alisali katika maji na udongo, ala dabatihi, juu ya mnyama wake, yani sehemu pana maji pana udongo, basi yeye alisali juu ya mnyama wake. Wala amalu ala hadha inda ahli alilmi, na kufanyia kazi jambo hili ndio jambo lililosihi kwa watu wenye ilmu wanalifanyia kazi. Wabihi yaqulu Ahmad wa Ishaq, na kwa jambo hilo hilo anasema Imamu Ahmad na Imamu Ishaqa pia wanazungumza kwamba inajuzu kwa mtu kwa udhuru, kama kuna mvua, kuna madongo madongo, tope, yeye akasali juu ya kipando chake. Waqala Shaukani, na amesema Shaukani fi Nail al-Awtar, katika kitabu chake Nail al-Awtar katika juzu ya pili ukurasa 148 anasema wathabata dhalika an Anas min fi'lihi, na imethibiti hayo kutoka kwa Anas kutokana na ufanyaji wake wenyewe, vitendo vyake ya Anas. Maana Anas alifanya hivyo kama tulivyosoma hadithi hapo nyuma kwamba alisali yeye juu ya mnyama wake katika sehemu ya maji na udongo, yeye alisali juu ya kipando chake. Wasahahu, na amesahihisha Abdul Haq aisahihisha, wa hasanahu At-Tawzi amesahihisha, lakini wadhaafahu, na amedhaafisha al-Baihaqi, Imam Baihaqi. Lakini ala kulli hali hadithi ipo hivyo kwamba mtu anaweza akasali kama ana udhuru kwa mvua labda, au kuna matope sehemu hawezi kusali chini, basi anasali juu ya kipando chake, sawa sawa ikiwa kinatembea au kikiwa kimetulia, lakini yuko juu anasali swala ya faradhi, inajuzu hivyo. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah kesho tutakuja kuendelea na darsa yetu.